Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Kupitia somo hili ninakuandaa, itakuwa na ibada maalum tarehe 19 mwezi wa 3. Manake Jumapili ijayo, manake tuna wiki Jumapili ya tarehe 19 mwezi wa 3 kuanzia saa 2 kamili ibada inafunguliwa. Ibada yangu tunashughulika na kila pando lolote ambalo adui alilipanda, iwe kwa mume wako, alilipanda ile kwa mke wako, amepanda kwenye maeneo ya biashara yako, amepanda kwa watoto wako wa kike ama wa kiume, amepanda kwenye uchumi wako, amepanda kwenye maisha yako ya kiroho, amepanda kwenye ardhi yako unayoishi, amepanda kwenye mwili wako, iwe ni tumboni au kwenye mapafu, kwenye moyo, mahali popote kwenye mwili wako, amepanda kwenye elimu za watoto wako, au amepanda eneo lolote linalohusu maisha yako. Lazima ling'olewe. Mbegu yoyote mbaya lazima itoke na mbegu njema iingie ndani yako. Yesu alizungumza hayo kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 13. Maneno yale aliyokuwa akizungumza juu ya Mafarisayo na Masadukayo na waandishi yakawaingia yakawauma. Yesu akamwambia, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Utasoma. Kwa hiyo tumeona matokeo. Sasa ninataka kabisa nichukue nafasi hii kukualika mwaliko maalum. Una wagonjwa, unaweza ukaona watu walioponywa. Mama aliletwa hapa, tumbo liko wazi. Baada ya maombi leo tunaona ushuhuda mkubwa sana ambao tayari unaendelea, tutakuletea hapa hapa kwenye Haleluya TV. Tumeona mtoto aliyekuwa amevunjika mkono, mkono ukaunga. Tumeona mambo mengi sana, miujiza mingi sana ambayo inatokea kupitia madhabahu hii. Hii ni zamu yako wewe unanisikiliza kupitia Haleluya TV au kwenye YouTube au kwenye social media zetu zozote, nikimaanisha Instagram, Facebook, TikTok na kila eneo. Lakini nataka nikwambie Jumapili ya tarehe 19 ni Jumapili yako. Ni mwaliko maalum. Biblia inasema nalipoita sikukuta mtu, nalipokuja sikukuta mtu, nalipoita hakuna aliyeitika. Sasa leo ni mwaliko maalum. Hii ni sauti ya Yohana Mbatizaji, Nabii Yohana Mbatizaji, sauti aliyeko nyikani akiyatengeneza mapito ya Bwana. Ukiitwa na mtumishi wa Mungu, huu ni mwaliko. Inawezekana ndio unasikiliza hiki kipindi kwa mara ya kwanza, inawezekana umetumiwa hii clip wewe kwenye simu yako wala unijui vizuri. Inawezekana umeangalia kwenye Azam, umeenda kwa jirani yako au umeenda kumtembelea ndugu yako, umekuta hii channel ya Haleluya TV, ukaangalia ukakutana na mwaliko. Nataka nikwambie huyo ni Roho Mtakatifu anasema na wewe, ana jambo amekusudia kulifanya kwenye maisha yako. Biblia inasema hakuna mtu ajaye kwa Baba asipovutwa na Roho wa Bwana. Kwa hiyo hiki unachoisikia hii sauti ni sauti ya Roho Mtakatifu inakuita kukuvuta kwenye ibada ya tarehe 19 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Utakuja kwenye ibada hiyo kuanzia saa 2. Utakuwa na mambo mengi, utakuwa na maombi. Kila pando lililopandwa kwenye mikono yetu tusishike chochote. Kuna watu wamekuwa wakishika fedha lakini hazionekani, hazifanyi chochote. Akilipwa mshahara hauonekani. Tulifanya ibada ya kuombea mikono, tulikuwa tunafungua mikono, miujiza mikubwa kwenye mikono, tukaspray new water of life, maji ya uzima kwenye mikono. Tunaona watu walifunguliwa kwa namna ya ajabu sana kupitia maombi. Nikagundua kwenye mikono pia naweza ikapandwa chuma ulete. Lakini kuna watu kwenye maisha yao kumepandwa chuma ulete, kumepandwa nyota zao zimepandwa kwenye biashara. Unashangaa nyota yako imechukuliwa, lakini imepandwa kwenye duka pale Kariakoo, au imepandwa kwenye mahindi, kwenye mashamba ya kulima mahindi au kulima mipunga huko vijijini. Wewe unahangaika mjini, kumbe nyota yako ishachukuliwa, imepandwa na inafanya kazi mahali popote. Sasa kwako wamekupandia matatizo, wamekupandia mateso. Yesu alikufa na alichukua mateso yetu. Usiendelee kuteseka, msaada upo. Unaisikia sauti hii, Roho Mtakatifu akuguse, kila uadui unaopambana na wewe ukuachie. Kwa hiyo unaweza ukaona matukio mengi sana. Unaona ndugu huyu alikuwa amepandiwa uchawi kwenye tumbo lake. Anasema alikuwa anaishi wiki nzima hali chakula na analala usiku wote, yani analala wiki nzima bila kuamka. Maana yake haendi haja ndogo, haendi haja kubwa, hali chakula. Lakini kumbe alipandiwa uchawi kwenye tumbo. Wake zake wote wakapigwa radi. Mke wa kwanza ameoa akapigwa radi akafa. Mke wa pili ameoa akapigwa radi akafa. Yeye mwenyewe kumbe amepandiwa uchawi. Unaona ndugu anatapika damu kabisa, damu za ajabu sana, anapata kufunguliwa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo watu tunaishi, kumbe kuna mapando ndani ya maisha yetu. Sasa Mungu amenipa neno hili, ni msimu wa kung'oa mapando, na hii haitakuwa ya kukosa na itabadilisha maisha yako sana. Kwa mawasiliano piga namba zetu za simu ambayo ni 07 19 38 30 33 ama 0764 71 89 49. Piga hizo namba za simu, utapokelewa na watakusaidia. Lakini zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii yote, Facebook Haleluya TV, Instagram Haleluya TV, kwenye YouTube Haleluya TV na kwenye mainstream yetu.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.